La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo ni siku ya Ijumaa, juma la 15, kipindi cha kawaida mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 11 aya ya 10 hadi ya 12 na ile sura ya 14. Na Injili inatoka kwa mwinjili Mathayo sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 8. Karibu tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Wakati ule Yesu alipita katika mashamba siku ya Sabato, wanafunzi wake wakaona njaa, wakaanza kuvunja masuke wakala. Na Mafarisayo walipoona walimwambia, "Tazama, wanafunzi wako wanafanya neno ambalo si halali kulifanya siku ya Sabato." Akawaambia, "Hamkusoma alivyotenda Daudi alipokuwa na njaa, yeye na wenziwe, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu akaila mikate ile ya onyesho, ambayo si halali kwake kuila wala kwa wale wenziwe, ila kwa makuhani peke yao? Wala hamkusoma katika Torati kwamba siku ya Sabato makuhani hekaluni huinajisi Sabato wasipate hatia? Lakini nawaambieni kwamba hapa yupo aliye mkuu kuliko hekalu. Lakini kama mngalijua maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, msingali walaumu wasio na hatia. Kwa maana Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Wapendwa wasikilizaji, leo ninapenda tutafakari juu ya ujumbe usemao mtazamo wa kimungu. Katika somo la Injili tulilotoka kulisikia hivi punde, linatuasa na kutuhusia juu ya kuwa na mtazamo wa kimungu. Mtazamo wa kimungu ni kuyaelewa mapenzi ya Mungu na namna ya kuyatimiza. Katika sehemu ya Injili tuliyoisikia, tumesikia maneno yasemayo, nataka rehema na si sadaka. Maneno haya pia tunaweza tukayapata na kuyaelewa kwa kina katika kitabu cha Nabii Hosea sura ile ya 6 aya ya 6. Ni kawaida na desturi ya wanadamu kuwa na tatizo la kuwahukumu watu. Sisi kama wanadamu tumekuwa na desturi ya kutafsiri sheria kwa sheria badala ya kuitafsiri kwa maandiko matakatifu, yani kuitafsiri katika mapenzi ya Mungu. Tumekuwa tukiitumia sheria kuwahukumu wengine, lakini tukiwa na mtazamo wa kimungu, mtazamo wa kimungu inataka sheria itusaidie kuyatambua mapenzi ya Mungu na kutambua namna ya kuyatimiza. Ni namna gani tunaweza tukayatambua mapenzi ya Mungu na namna ya kuyatimiza? Tusome katika waraka wa kwanza wa Samueli sura ya 21 aya ya kwanza mpaka ya 6. Ndugu wapendwa, tumesikia ni namna gani Mafarisayo waliwahukumu na kuwashutumu wanafunzi wa Yesu kwa jinsi walivyovunja masuke na kula kwa sababu walikuwa wameona njaa. Hali kadhalika nasi pia tunajijengea desturi ya kunyoshea wengine vidole pale tunapoona wamefanya kitu fulani au jambo fulani. Yesu anatukumbusha leo, si vema na si halali kwetu kuwahukumu wengine. Tunatakiwa tuwe na wepesi wa kuwaona katika mahangaiko yao na kuwasaidia. Mafarisayo pasipo kutumia sheria vema, bali wakiitumia sheria katika kuhukumu, waliwaona wanafunzi wa Yesu kuwa ni wakosaji kwa kuwa wanavunja masuke na kula siku ya Sabato. Ili hali wanafunzi wa Yesu walikuwa wameona njaa Na ndio kilichowapelekea wao kuvunja masuke na kula. Na Mafarisayo wanamwambia Yesu na kuwashutumu wanafunzi wake ya kwamba hiko kinachofanywa na wanafunzi wake sio sahihi kufanywa siku ya Sabato. Yesu anawajibu kwa mfano alichokitenda Daudi alipokuwa na njaa yeye pamoja na wenzie. Anawajibu pia kwa mfano ya kwamba ni namna gani ilivyoandikwa katika Torati. Hali kadhalika maneno hayo ya Yesu yanataka kutuonyesha kwamba tunatakiwa tuwe ni watu wa kuwahurumia wengine katika mahangaiko yao. Mafarisayo wanashindwa kutambua ya kwamba Yesu ni mkubwa kuliko hekalu na ni mkuu kuliko Sabato, maana yeye ndiye Bwana wa Sabato. Bali wao wanamtazama Yesu kama mtu wa kawaida, wakishindwa kumwelewa na kuelewa ya kwamba yeye ndiye Bwana wa Sabato. Hapa Yesu anataka kutufundisha ya kwamba yeye aliye Bwana wa Sabato aliwaonea wanafunzi wake huruma, na ndiyo maana hata walipokuwa wakivunja masuke na kula hakuwanyoshea kidole wala hakuwahukumu. Ndiyo mwaliko wa Yesu kwangu mimi na kwako wewe, tuwaonee huruma wale walio katika mahangaiko. Tusiitumie sheria vibaya katika kuhukumu, bali tuitumie sheria vyema katika kuyatimiza mapenzi ya Mungu kwa kuwahurumia wengine. Daima tuiweke sala ya Mtakatifu Fransisko wa Asizi mbele yetu, tukiwaangalia na tukimuomba kupitia maombezi yake, tuwe kweli watu wa huruma kwa wengine na tuweze kuwasaidia. Tuombe neema ya Mungu ili katika maisha yetu tusiwe na mitazamo ya kibinadamu katika mambo yote, bali tumuombe Mungu tupate kuwa na mtazamo wa kimungu ili tupate kuyaona yaliyochanya kupitia matendo ya watu wengine, na kwa kupitia kwao tuweze kuwasaidia kwa upendo pasipo kuwahukumu wala kuwalaumu. Ninakushukuru kwa kutafakari nami pamoja Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Deogratias Macha wa shirika la wamisionari wa Damu Azizi ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno